Kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kuchaguliwa kushiriki kwenye tuzo za BET, maneno yamekuwa mengi mno, kila mmoja akidai jambo lake kuhusiana na tukio hilo, na wengine wakisema kwamba hawawezi kumsapoti kutokana kwamba alikuwa akisapoti sana Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia wengine wanasema kwamba anaweza kutumia ushindi huo wa BET kuwa kama fimbo kwa wasanii wenzake ambao wanashindana nao. Kumekuwa na makundi mengi sana, wengine wakidai kwamba wanapenda zaidi mziki wa Nigeria, that's why hawawezi kumsupport Diamond aweze kuchukua tuzo hiyo. Lakini kupitia Twitter page ya msanii wa hip hop kutoka Bongo Tanzania anaitwa Wakazi, ameandika kitu kifuatacho. Anasema kwamba hatumkomoi Diamond, tunajikomoa sote. Nimesikitishwa na comments za watu kusema hawataki kumsupport Diamond BET kwa sababu akishinda atatumia kama fimbo kwa mahasimu wake, na wengine wanasema hawawezi kumsapoti msanii ambaye alikuwa CCM. Lakini Diamond mimi sio hata rafiki yangu, na huwa nina mcriticize mara nyingi tu kama ninavyofanya kwa wengine, lakini penye pongezi apewe, na hii ya BET ina manufaa kwa Tanzania nzima. Akiwa nominated na akashinda, basi awareness ya Tanzania katika ulimwengu wa muziki inaongezeka, na ikiongezeka basi nafasi ya msanii unayempenda kupata fursa inaongezeka pia. So hata kama ningekuwa ninamchukia jamaa, which I don't kwenye mabano, naelewa umuhimu wa nafasi aliyopo kwetu wasanii na kwa taifa pia. Tujifunze kujenga umoja kupitia tofauti zetu, badala ya kudumisha chuki, basi tutafute suluhu ambazo zina manufaa kwa wengi kama sio wote. Ni kama hili swala la ushindani na ushabiki tumelielewa vibaya hapa Tanzania. Niliwahi kurap Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi, ila ukiweka Simba na Yanga unapata Taifa Stars, meaning hapo ndani sawa tushindane, ila huko nje tuungane kwa maslahi zaidi. Ni kweli akishinda atapata bichwa, hata ungekuwa wewe hilo halipingiki, ila bado nasi tutanufaika. Na ukisema kisa alikuwa akisupport CCM, unakuwa una tofauti na ambao wanamnyima fursa wa kazi. J High Command, Vitali Maembe, Official Baba Levo, kisa nao walikuwa upinzani. Basi ningewaona bora zaidi kama mtatusupport sisi tuinuke na sio kutumia nguvu kumshusha mwingine. Just saying, two wrongs don't make it right. Hata kama yeye kaongea mbovu na it's okay kama humsapoti, ila kufanya kampeni kabisa wazi wazi, we better than that. Tasnia yetu ina matatizo mengi, ila nadhani tiba ya kwanza inabidi iwe upendo, the leader, ameandika msanii wa kazi. Ikumbukwe kwamba msanii Diamond Platnumz ni msanii wa pili kuwa nominated kwenye tuzo za BET, ambapo wa kwanza alikuwa Rayvanny kuwa na tuzo hiyo. Sasa sapoti kubwa inahitajika kuweza kumpatia Diamond tuzo hiyo, lakini kumekuwa na timu nyingi ambazo zimejigawanya ili kuweza kumshusha na kuhakikisha kwamba hachukui tuzo hiyo. Drop your comment kuhusiana na hiki alichokiandika msanii wa hip hop wa kazi. Mimi naitwa Sponsor Adams, hadi wakati mwingine, bye bye.